Natumai hujambo mtazamaji, hii ni Duniani Leo, robo saa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Jina langu ni Kenneth Bwire. Haya ndiyo yaliyomo. Kazi ya kuhesabu kura katika raundi ya pili ya uchaguzi wa urais yaendelea nchini Mali, na viongozi wa Korea Kaskazini na Korea Kusini kukutana tena mwezi ujao katika jitihada za kuimarisha diplomasia. Karibu. Shughuli ya kuhesabu kura katika raundi ya pili ya uchaguzi wa rais nchini Mali inaendelea katika vituo vya kupigia kura 23,000 huku maafisa wa polisi wakiwa wameshika doria katika miji kadhaa ya nchi hiyo tayari kukabiliana na maandamano yanayoweza kujitokeza. Matokeo ya uchaguzi huo yanatarajiwa kabla ya siku ya Ijumaa yataamua iwapo rais wa sasa Ibrahim Boubacar Keita ataendelea kuwa madarakani kwa muhula mwingine wa miaka 5 au nafasi hiyo itachukuliwa na mwanasiasa wa upinzani Soumaila Cisse. Keita mwenye umri wa miaka 73 alishinda awamu ya kwanza ya uchaguzi wa Mali kwa asilimia 42 ya kura zilizopigwa katika uchaguzi uliokuwa na wagombea 24. Mshindani wake wa karibu Soumaila Cisse mwenye umri wa miaka 68 alipata asilimia 18. Maafisa wa usalama 36,000 wanashika doria. Licha ya idadi kubwa ya maafisa wa kulinda usalama, afisa wa kusimamia shughuli za uchaguzi kaskazini mwa Timbuktu ameuawa na watu wanaosemekana kuwa wapiganaji na kituo cha kupigia kura kuchomwa moto, huku matukio mengine kadhaa ya fujo yakiripotiwa katika sehemu mbalimbali za Mali. Zaidi ya vituo vya kupigia kura 100 vilifungwa katika maeneo ya kati na kaskazini mwa nchi hiyo kabla ya dhuhuri kutokana na vitisho vya kushambuliwa na makundi ya wapiganaji. Ripoti zinasema viongozi wa Korea Kaskazini na Korea Kusini watakutana katika mji mkuu wa Korea Kaskazini wa Pyongyang baadaye mwezi ujao. Tangazo hilo limetolewa baada ya wawakilishi wa nchi hizo mbili kufanya mazungumzo ya ngazi ya juu katika mji wa Panmunjom, kijiji kisichokuwa na shughuli za kijeshi mpakani mwa nchi hizo mbili. Taarifa haijatoa tarehe kamili ambayo Kim Jong Un wa Korea Kaskazini atakutana na Moon Jae-in wa Korea Kusini. Kim Jong Un na Rais Moon walifanya mkutano wa kihistoria mnamo mwezi Aprili mjini Panmunjom na kufuatia na mkutano wa pili mnamo mwezi Mei katika kijiji hicho. Iwapo mkutano wa mwezi Septemba kati ya viongozi hao wawili utafanyika, Moon atakuwa kiongozi wa kwanza wa Korea Kusini kutembelea Pyongyang. Mkutano huo wa mwezi ujao kati ya viongozi hao wawili kutoka nchi pinzani umeonekana kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili tangu Rais Moon alipokubali hatua ya Rais Kim kwa wanariadha wa Korea Kaskazini kushiriki katika mashindano ya Olimpiki ya majira ya baridi ya mwezi Februari mjini Pyeongchang. Hatua hiyo ilifuatiwa na mkutano wa kihistoria kati ya Kim na Rais wa Marekani Donald Trump mwezi Juni, ambapo walisaini mkataba na Korea Kaskazini kuachana na utengenezaji wa nguvu za nyuklia. Na serikali ya Kenya inaendelea na zoezi linaloibua utata la kuwahamisha maelfu ya walowezi ambao inasema wamekuwa wakiishi katika msitu wa Mau kinyume cha sheria. Msitu wa Mau ni chanzo cha maji kwa mito na maziwa mengi katika eneo la Afrika Mashariki, na wakazi hao wengi kutoka jamii ya Kalenjin wanalalamika kwamba walidanganywa na matajiri waliodai kumiliki ardhi hiyo na kuwauzia na hata kuwapa vyeti vya umiliki ambavyo sasa vimebainika kuwa bandia. Na huku zoezi la kuwafurusha likiendelea, serikali inashutumiwa kwamba haijawafungulia mashtaka wahalifu hao wala kuwapa fidia waathiriwa, kama inavyoeleza ripoti ya mwandishi wa Sauti Amerika John Diso inayosomwa na Sunday Shomari.
Samuel Toet ameishi katika msitu wa Mau kwa miongo 3, lakini polisi walipowasili mapema mwezi jana, anasema waliharibu mashine yake ya kusaga unga ambayo aliitegemea kugharamia maisha ya wake zake wawili na watoto wao wa kiume 14.
Wanalete na lori, wakifika tu hapa ndio wanamwaga, wanaanza kutawanyika. Wakikupata unapata siku hiyo.
Polisi hata hivyo wanakanusha kwamba walitumia nguvu kupita kiasi walipoondosha walowezi wapatao 12,000 Kutoka msitu huu wa Masai Mau. Hii si mara ya kwanza kwa walowezi kufurushwa. Serikali ya Kenya inasema walowezi wamekuwa wakiishi kwenye msitu huu kinyume cha sheria na kutishia hali ya maisha ya watu wengi wa Afrika Mashariki wanaotegemea.
Let the world realize the moment we look at
Ni vizuri ulimwengu ujue wakati tunajali maslahi ya wachache na kupuuza maslahi ya walio wengi ambao kwa hakika wako katika nchi kadhaa, kwa sababu tunazungumzia hata nchi kama Misri na Tanzania, basi hiyo ni hatari. Mabadiliko ya hewa tunaojaribu kudhibiti yatatupiku.
Msitu wa Mau ni chanzo cha mito mingi ambayo maji yake huishia ziwa Victoria, ambalo ni chanzo cha mto Nile ulio mrefu zaidi na tegemeo kuu la Misri, Ethiopia na Sudan kati ya nchi zingine. Lakini kuanzia miaka ya 90 takriban robo ya msitu huo imeharibiwa kwa ukataji miti na ulowezi. Walowezi wanasema walilipia vyeti bandia vya mashamba bila kujua kwamba havikuwa halali. Na hata ingawa serikali inaendelea na zoezi la kuwafurusha walowezi hao kutoka kwenye msitu wa Mau, haijatoa ridhaa yoyote wala kuwashitaki wale waliowauzia ploti hizo kwa kutumia hati bandia za kumiliki ardhi. Wimbi hili la kuwafurusha watu limeibua uhasama wa kisiasa na hali ya taharuki kati ya jamii za Kalenjin na Masai.
Naam, unatazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Wahamiaji kutoka Tunisia waliokuwa katika boti la mbao kwenye bahari ya Mediterania inaripotiwa walikataa jaribio la kuokolewa. Kikosi cha uokoaji kutoka Aquarius kinachoongozwa na shirika la kutoa misaada kutoka Ufaransa na Ujerumani la SOS na madaktari wasio na mipaka walifuatilia boti hilo la mbao lenye wahamiaji kwa kutumia vifaa maalum vya darubini kwa muda wa saa 6 na kutumia kikosi cha waokoaji kuwasaidia wahamiaji hao. Lakini walipofika wahamiaji hao, wanaume 9 na watoto wawili, waliwaambia waokoaji kwamba hawataki kuondolewa kwa boti lao. Wamewaambia waokoaji kwamba walianza safari yao kutoka bandari ya Tunisia ya Zarzis na walikuwa wanaelekea kwenye kisiwa cha Lampedusa nchini Italia. Waokoaji waliwapa jaketi na za kuokoa maisha, biskuti na maji. Baadaye walitolewa kwa boti hilo kwa lazima na maafisa wa kulinda pwani ya Italia, na inaaminika kwamba huenda wakarejeshwa nchini mwao kwa lazima. Meli ya Aquarius yenye wahamiaji 142 waliookolewa wiki jana bado inasubiri mwelekeo iwapo itaruhusiwa kuingia nchini Italia. Italia inasema kwamba haiwezi kukubali meli hiyo kuingia nchini mwake na kutaka washirika wa nchi za Ulaya kuwapokea wakimbizi hao. Meli hiyo bado inaelea kwenye maji ya kimataifa kati ya Italia na Malta. Naam, na sasa namkaribisha mwanaspoti Idi Ligongo na habari za michezo. Idi, karibu.
Shukrani kabisa Kenneth Bwire. Na leo katika dawati la michezo moja kwa moja tunaanza kuiangalia teknolojia ya VAR ambayo ni matumizi ya video katika uamuzi wa soka kufanya vizuri katika kombe la dunia, ambapo ligi ya Uhispania imeanza matumizi yake na tayari imeamua tofauti ya uamuzi wa refa katika mchezo ambao Barcelona imejinyakulia kombe la ngao dhidi ya Sevilla ikiwa ni ufunguzi wa La Liga. VAR ilitumika kukubali goli ambalo refa alisema ni offside. Mchezo huo ambao haukufuata utamaduni wa michezo miwili ya nyumbani na ugenini ulifanyika nje ya Uhispania nchini Morocco. Nahodha mpya wa Barcelona Messi alinyakua kombe la kwanza toka achukue wadhifa huo kutoka kwa kiungo Andres Iniesta aliyestaafu kuichezea Barcelona.
Wafungaji wa magoli ya Barcelona ni Ousmane Dembele, Pique, na yale yaliyofungwa na Sevilla ambalo lilikuwa ni goli moja ni Pablo Sarabia aliyeweka kimiani goli hilo la Sevilla, ambapo mpaka mwisho wa mchezo Barcelona wakaondoka na ubingwa. Rafael Nadal ametoa ubingwa wa Rogers Cup baada ya kumfunga Stefano Tsitsipas kwa kuandikisha ubingwa wa nne wa michuano hii. Hii pia unakuwa ni ushindi wa 80 wa michuano kama hiyo kwa Nadal, ambapo alivuruga siku ya kuzaliwa ya Stefano aliyekuwa akitimiza miaka 20. Ushindi wa Nadal umetokana na kuongoza katika seti 6-2 7-6 na kuandikisha ubingwa huo wa tano wa mwaka huu peke yake. Michuano mingine aliyoishinda mwaka huu ni pamoja na French Open, Monte Carlo, Barcelona na Rome. Fainali hii ya Rogers Cup ilikuwa ni marudio ya fainali ya Barcelona ambayo pia alimshinda Stefano. Mchezaji huyo kijana aliingia fainali kwa kuwa wa kwanza kama kijana kuwafunga mara nne mfululizo wachezaji walio katika 10 bora ya orodha ya viwango vya wachezaji wa tenis duniani toka mashindano kama hayo yalipoanzishwa mwaka 1990. Na watu wengi ambao wanafuatilia michuano ya tenis mbalimbali wanaeleza kwamba ni moja kati ya vijana ambaye atakuja kufanya vizuri sana hapo baadaye katika michuano mbalimbali na kuchukua nafasi ya wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwa kipindi kirefu. Wayne Rooney anaendelea kuisaidia timu yake mpya ya DC United ya hapa Washington DC kwa kuifunga timu ya Orlando City kwa magoli 3-2 katika ligi ya soka ya Marekani MLS. Wayne Rooney alijiunga na DC United baada ya kuitumikia timu ya Everton inayokipiga katika ligi ya soka katika nchi ya Uingereza katika msimu uliopita baada ya kukipiga kwa miaka mingi katika moja ya vilabu vikubwa duniani Manchester United maarufu kabisa kama Mashetani Wekundu. Magoli yote matatu ya DC United yalifungwa na Luciano Acosta baada ya shughuli pevu iliyokuwa ikifanywa na Rooney kuzaa matunda. DC United kwa sasa inacheza michezo yake katika uwanja wake mpya kabisa ambao hauko mbali na studio zetu, ambao ulizinduliwa katika siku ambayo ilimtambulisha nyota wake Wayne Rooney. Kwa kipindi kirefu timu ya DC United imekuwa ikisuasua katika ligi ya soka hapa Marekani, yani MLS, licha ya miaka ya nyuma kufanya vizuri na vilevile kuchukua ubingwa. Lakini kingine ambacho tunaweza kukiangalia katika michezo ni kuanza kwa ligi ya soka nchini Uingereza, ambapo katika siku ya Ijumaa timu ya Manchester United ilitumia vyema kabisa uwanja wake na kufanikiwa kuchukua pointi 3 dhidi ya timu ya Leicester City. Lakini michezo mingine ambayo ilifanyika hapo jana, timu ya Arsenal ilifungwa na timu ya Manchester City, na watu wengi wanaeleza kwamba kulikoni, kama tatizo la Arsenal lilikuwa ni kocha wake Arsene Wenger ambaye amefundisha timu hiyo kwa kipindi kirefu na ameachia madaraka, bado Arsenal inaonekana ikiendelea kusuasua. Liverpool vile vile ilifanya karamu ya magoli kwa kuifunga timu ya West Ham United kwa jumla ya magoli 4-0 katika mchezo ambao ulikuwa ni ufunguzi wa ligi ya Uingereza, ambapo kwa mwaka huu watu wanaeleza kwamba shughuli pevu kwelikweli, lakini Manchester City bado ipo katika orodha ya wachambuzi wengi kabisa wa ligi hiyo duniani wakisema kwamba kwa mwaka huu bado wanaendeleza ubabe, na endapo wataendelea hivi basi wanaweza kuchukua ubingwa mara ya pili mfululizo, ikiwa jambo hilo halijafanyika kwa miaka mingi katika ligi ya soka barani Ulaya, hali kadhalika hasa kwa ligi ya Uingereza ambayo ni ligi ngumu na isiyotabirika. Lakini ligi ya Uhispania La Liga inaanza rasmi mwishoni mwa juma hili siku ya Ijumaa, lakini ligi hiyo inaanza bila ya Cristiano Ronaldo ambaye ameonyesha ubabe kwa kipindi kirefu. Ni hayo tu katika michezo, kwako Kenneth Bwire.
Jinsi Idi amesisitiza neno Arsenali ilifungwa. Ay, nikadani huyu jamani wa Manchester City. Mtazamaji, tembelea ukurasa wetu wa www.voaswahili.com au Facebook VOA Swahili kwa habari hizi na nyingine nyingi, ikiwa pamoja na matangazo yetu ya redio. Naitwa Kenneth Bwire, niruhusu mtazamaji nikutakie usiku mwema.